Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam na kama mnavyojua, mkiniona mnatarajia hadithi nzuri kutoka kwangu. Hadithi yetu ya leo inahusu mmiliki shamba. Hapo zamani za kale, paliondokea baba mmoja mwenye alikuwa na shamba. Baba huyo alifanya kazi za shamba peke yake bila usaidizi wa mtu yoyote. Alilima, alivuna na vile vile aliangalia wanyama peke yake. Kwa bahati mbaya yule baba hakujaliwa na mtoto. Kwa hivyo kwenye lile shamba aliishi yeye na mke wake peke yake. Baada ya siku kupita, baba akazeeka. Alivyozeeka, mwili ukaanza kudhoofika, ikawa hana tena nguvu. Mpaka zile kazi za shamba zikawa ni mzigo kwake. Siku moja akasema, mimi acha nitafute nini? Nitafute mtu mwenye atanisaidia hili shamba langu, maana shamba lilikuwa kubwa na sitoweza kulima, kuvuna, kazi ni nyingi sana za hapa shambani. Akaanza kutafuta, kutafuta, katika kutafuta kwake akapatana na kijana mmoja. Yule kijana alivyofika akamwambia mwenye shamba, mimi naweza kufanya kazi vizuri, lakini nina kipaji kimoja. Akamuuliza, kipaji gani hicho? Akamwambia, kipaji changu mimi naweza kulala hata radi zikilia vipi. Sasa yule mwenye shamba akashangaa, mtu gani atalala kwenye radi? Sisi wote tunajua thunderstorm zikilia tunashtuka, hatuwezi kulala vizuri. Yule mwenye shamba akashangazwa, akasema, vile mimi nimekupenda, wacha tu nikuajiri. Akamwajiri, akaanza kufanya kazi zake vizuri. Akafanya kazi zake kwa umakini vizuri, akilima vizuri, akilisha wanyama vizuri, akivuna vizuri. Sasa siku moja ikawa mvua imeanza kunyesha. Ile weather ikaendelea na mvua ikazidi kunyesha mpaka sasa ikawa hakuna hata jua hata kidogo. Siku moja walivyokuwa wamelala, mvua ikanyesha ile ya nguvu, upepo mpaka radi za nguruma. Yule mwenye shamba akashtuka, akaanza kuingiwa na wasiwasi, akasema, mimi sijakuwa nikimfuatilia huyu mfanyakazi wa shamba, labda huenda ikawa hajaweka majembe vizuri ama hajawafungia wanyama vizuri, na maskini labda itakuwa maji ya wafikia na labda itakuwa hawako kwenye hali nzuri. Akamtafuta, akajaribu kumuita yule mfanyakazi, lakini ilikuwa haitiki. Akasema, wacha tu niende niangalie mwenyewe. Akatoka, akaenda, kila akienda majembe yamewekwa mahali pake, yako salama kabisa. Akasema, labda wanyama amesahau huyu kuwafungia. Akaenda mbio mpaka kwenye zizi la ng'ombe. Kufika akapata wanyama wamefungiwa vizuri, chakula wamewekewa. Akasema, kuna kitu kimoja na hakika huyu mfanyakazi atakuwa hajafanya vizuri. Mimi nina trakta langu, labda huenda akawa ameliacha nje, sasa hivi lanyeshewa liharibike. Akakimbia mbio kwenda akapata shamba limefungiwa mahali pazuri, halijaingia hata tone moja la maji. Akasema, sasa hivi ndo naelewa huyu kijana venye aliniambia mimi hata radi zilie vipi naweza kulala vizuri sana. Kuna methali moja inasema, mchumia juani hulia kivulini. Kama huyu mfanyakazi wa shamba, yeye asingefanya kazi zake vizuri wakati wa jua, sasa hivi ingekuwa hajalala kwa umakini wakati wa huo radi. Angekuwa anahangaika, hajui aanze na wapi, maana shamba lilikuwa kubwa. Hajui aanze na majembe, hajui aanze na wanyama. Tumeelewana na hadithi yetu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.